Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League 2021-2022 na washiriki wa michuano ya kombe la shirikisho msimu huu barani Afrika, wakiwa wamepoteza imani na timu yao baada ya kupoteza michezo miwili na kutoka sare michezo kadhaa ya ligi kuu Tanzania bara na kuweza kupoteza yale matumaini ya kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambayo hadi sasa Dar es Salaam Young Africans wapo kileleni wakiwa wamepishana na pointi 10 na Simba Sports Club ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa kumeibuka tetesi za Simba Sports Club kutaka kuachana na kocha wao msaidizi Suleiman Matola, wakati mashabiki wa Simba Sports Club wao wakitaka kocha mkuu yeye aweze kuondolewa katika benchi hilo la ufundi, kwani ameonyesha uwezo mdogo wa kuweza kukisaidia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hata hivyo, mkataba wa kocha huyo mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club unaeleza wazi kuwa akishindwa kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara basi atakuwa amefurushwa katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Lakini sasa tetesi zinasema kuwa kocha msaidizi Suleiman Matola yeye ndiye atakayeachia ngazi katika benchi la ufundi la Simba Sports Club na kuiacha Simba Sports Club chini ya Pablo Franco aweze kutafuta kocha wake msaidizi mwingine. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.